Aliyesimamishwa kazi Irene Masit ameendelea kujitetea kuwa hakuwa na makosa huku jopo linalomchunguza likikamilisha vikao vyake hii leo. Jopo hilo linaloongozwa na Jaji Aggrey Muchelule sasa linatarajiwa kuandaa ripoti yake yenye mapendekezo kwa rais kuhusiana na iwapo Masit atafutwa kazi ama atasalia ofisini.
Kupitia wakili wake Donald Kipkorir, Irene Masit aliwaeleza wanachama wa jopo la Jaji Aggrey Muchelule kuwa madai dhidi yake yalichochewa kisiasa. Kwenye siku ya mwisho ya kukusanya ushahidi, Masit hakuwasilisha shahidi yeyote.
I have said my part. I leave it to you. You have a debt to history, my lord, and the commissioner and members. This is the first impeachment trial in this country. You are laying the foundation for impeachment trials in future. You can lower the bar, you can raise the bar. It's up to you. It's up to you to decide how you want to be remembered.
Hata hivyo, wakili wa IEBC Peter Munge alisisitiza kuwa Masit alikiuka katiba kwa namna alivyoshughulikia uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana.
Evidence from Wafula Chebukati, corroborated by the evidence of two former other commissioners, and the CEO was clear on the issue of moderation, that this commissioner pursued the line that election results, the presidential election need to be moderated because she had a candidate of her choice.
Wakili wa Masit hata hivyo alikosoa jopo hilo kwa kile alisema ni kuegemea upande mmoja, hata upande wa IEBC unaposhikilia kuwa hafai kuendelea kuhudumu.
Lord, the other error is that the lead counsel is part of the tribunal instead of being an independent prosecutor. He has stepped into the shoes and the body of the tribunal instead of being separate and apart from the tribunal.
The proper recommendation is for her removal. She is not fit at all to be a commissioner of an independent commission, as is IEBC. And we rest our case. Thank you.
Nafasi sasa iko mikononi mwa Jaji Muchelule na wenzake kutoa mapendekezo yake kwa Rais William Ruto.
The law, the constitution and everything else says that we report to the appointing authority. I don't think it says that we come here and we tell you what our recommendation is going to be.
Kwa sasa macho yote yanaelekezwa kwa jopo hili kuamua endapo Masit ataponea au atafuata mkondo wa wenzake Juliana Cherera, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya walioondoka afisini.